Shalom. Hebu leo nataka nikuulize swali. Najua sasa hivi umejaribu maisha, kila kitu umefanya na maisha umepambana nayo muda mrefu, na mpaka sasa hivi unaona umejaribu kila kitu na umejikatia tamaa kwa sababu umeona mafanikio hayapo. Wale uliosoma nao, wale uliokuwa nao, wote wamefanikiwa. Kwa hiyo imefikia hatua wewe umejikatia tamaa. Lakini nataka nikuulize swali. Ukijikatia tamaa wewe, unafikiri kuna mtu atakuinua? Unafikiri kuna mtu atakuonea huruma? Zaidi ya kwamba ukijikatia tamaa wewe mwenyewe, kuna watu watainuka kukucheka, sio kukutia moyo, watakucheka. Kwa hiyo kazi yoyote ile unapaswa kuifanya ukiwa na matumaini kwamba mbele za Mungu kazi aina yoyote ukimtumainia anaweza kukubariki katika kazi hiyo. Usijikatie tamaa, kafanye kazi yoyote ile ambayo unaona ina opportunity kwa maisha yako, kuliko kukaa na kusema kwamba maisha yameniharibikia. Maisha yako endapo kama utaamua kujitia nguvu mwenyewe pasipo kujikatia tamaa. Ukijikatia tamaa maisha, nataka nikwambie, watainuka watu wenye kukucheka. Usikubali kujikatia tamaa, kwa sababu watakaoinuka kwenye maisha yako ni kukucheka. Sasa ni kwa nini uruhusu kuchekwa? Mtu anatiwa moyo anapoonekana anapambana. Usionyeshe kwamba umeshindwa maisha, onyesha kwamba we bado ni mpambanaji. Nikutakie tu neema, nikutakie baraka. Usikubali kukata tamaa. Waliokata tamaa ni wale waliokufa. Wewe hujafa. Kwa hiyo inuka, songa mbele, fanya kazi aina yoyote ile, hata kama ni kazi hizi ambazo unazoziona kama hapo wa kutengeneza chochote kile, tengeneza. Usijikatie tamaa.